Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote. Kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
E bwana, mambo vipi? Karibu tena Malecom katika dawati letu la michezo na burudani, tujuzane yale yote yanayojiri katika ulimwengu wa michezo ndani na nje ya nchi. Kubwa hivi sasa ambacho tunakuletea ni kwamba sakata la Yanga kuidai TFF fedha ya ubingwa wa kombe la CRDB Federation Cup la chukua sura mpya. Nini ambacho kinaendelea? Ni sura gani hiyo ambayo imefika hivi sasa? Kaa karibu nasi ili uweze kupata kile kinachojiri kinaga ubaga. Nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya hivyo kwa kubofya maandishi yaliyoandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zitakuwa zinajiri na Malecom kukupatia update zote. Sakata ambalo limekuwa likitrendi hivi sasa la Yanga kuidai TFF na mdhamini wa ligi ya CRDB Federation Cup fedha ya ubingwa ambao walitwaa katika msimu 2023 2024, ambapo tumeona CRDB wao wamenawa mikono wakisema ya kwamba wao kama mkataba wao wanavyosema wameshatimiza mahitaji yote ya mkataba, fedha wameshailipa, hivyo wao hawadaiwi chochote, na wamesisitiza kilichobaki ni Yanga na TFF, wao sasa ndo wamalizane kwa upande wao. Na TFF nao tukaona wamekuja na tamko wakisema ya kwamba fedha CRDB walitoa zote na CRDB hawadaiwi chochote kile. Kama mdhamini CRDB ametimiza yote aliyokuwa anahitajika kutimiza, lakini kiasi hicho cha fedha Yanga hawakupewa, kwani Yanga waliiomba TFF ikate madeni yake yote ambayo wanadaiwa ikiwemo ada za usajili wa wachezaji wa kigeni. Hivyo TFF kupitia ukurasa wao rasmi wa Tan Football wamesema ya kwamba hivi sasa Yanga hawaidai TFF bali TFF ndio wanaidai Yanga, kwani fedha ambazo walikuwa wanataka kulipa ni nyingi kushinda kile kiasi ambacho walipewa na CRDB cha ubingwa ambacho ni milioni 200. Hivyo Yanga sasa baada ya taarifa hiyo wamekuja nao kutoa tamko lao juu ya nini ambacho kinaendelea. Kupitia ukurasa wao wa Instagram, The Young Africans wamekuja na ujumbe wakisema, taarifa kwa umma Juni 10, 2025. Tumeona taarifa ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuwa inaidai klabu ya Yanga bila kuwa na ufafanuzi wa deni lenyewe likoje. Tunapenda kujulisha umma kwamba klabu ya Young Africans haijawahi kulipwa fedha yoyote ya ubingwa wa shirikisho kwa msimu mitatu mfululizo, yani 2021-22, 2022-23 na 23-24. TFF wamekuwa wakishikilia fedha hizo za ubingwa kwenye akaunti zao kila msimu unapomalizika, huku wakifahamu ni makosa na ni kinyume cha utaratibu. Hakuna uthibitisho wowote wa kimaandishi kuonesha kwamba TFF wamewahi kulipa fedha hizi za ubingwa kwa klabu ya Yanga. Ni aibu na fedhea na kumtia dosari mdhamini kuendesha mashindano bila kumlipa bingwa wa msimu mitatu mfululizo. Tunaelekeza dawa ya deni ni kulipa kwa wakati, ikiwa ni haki ya mshindi na inampa heshima mdhamini wa mashindano. Ieleweke ya kwamba ada za malipo ya wachezaji wa kigeni wanazozisema kwenye taarifa yao hulipwa mwanzo mwa msimu mpya na hela hizi za ubingwa hutolewa mwisho mwa msimu. Klabu ya Yanga haijawahi kupokea taarifa yoyote rasmi kutoka TFF kuhusu klabu yetu kuwa na deni kwao. Uongozi wa Yanga unaendelea kusisitiza ya kwamba wanahitaji kulipwa fedha yake ya ubingwa na wa kombe la shirikisho la CRDB kwa msimu wa 2023-24 ili tuweze kucheza mchezo wa fainali siku tarehe 28. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu Young Africans Sport Club. Hiyo ni taarifa ambayo Young Africans kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram wametoa, na ufafanuzi wao ni kwamba wao hawadaiwi na TFF wanavyosema kwamba wanaidai Yanga, waeleze rasmi kwamba wanaidai Yanga kiasi gani, na wanasisitiza ya kwamba wasipolipwa fedha hiyo hawachezi fainali. Kwa kifupi ni tunasema Yanga wanaendeleza ile slogani yao ya hatuchezi. Sasa hatuchezi imehama kutoka kwenye dabi Imekuza mbawa zake sasa, imekuja kwamba hatuchezi fainali bila kutulipa, hatuchezi fainali. Nini maoni yako juu ya hichi ambacho kinaendelea kati ya Yanga na TFF? Tayari CRDB amejitoa kwenye hili, iliyobaki ni TFF na Yanga. Nini ambacho kinaendelea? Nani ambaye anadai haki? Nani ambaye anamdai mwenzake? Baki na Malecom hapa, tuendelee kujuzana kila kinachojiri. Tuambie katika maoni yako unavyoona nini kipo kati ya Yanga na TFF. Wameendelea kuwa na masakata mfululizo, kurushiana maneno, kurushiana matonge huku na huku, lakini mwisho wa siku ukweli uko pale pale na utafahamika muda si mrefu. Na ikumbukwe ya kwamba TFF ameiagiza Yanga iende na taarifa rasmi, iende na document kwa ajili ya kuhakikisha madeni huko TFF. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, tuambie kwenye maoni nini mtazamo wako juu ya hichi ambacho kinaendelea. Kwa heri kwa sasa, bye bye.